Watatu kufariki papo hapo katika msafara wa kusafirisha maiti kando ya barabara ya Musoli Sigalagala, huku mwanamke mmoja akijeruhiwa vibaya. Watatu hao walikumbana na mauti baada ya pikipiki yao kugongana na lori. Shamila Baraza na taarifa hii ya kuhuzunisha.
Katika mkasa uliogubikwa na mshtuko na simanzi, waendesha bodaboda watatu wamekumbwa na mauti ya ghafla wakiwa katika msafara wa maiti ya kijana mmoja anayedaiwa kugongwa na gari la polisi, huku mwanamke mmoja akiwachwa na majeraha mbaya mwilini. Tukio hili la kutisha limezua maswali mengi kwa walioshuhudia.
Ndio vijana bodaboda wakatoka kule na gari litoke, ilikuwa inatoka upande wa Musoli. Sasa pikipiki ziliingia kwa hiyo gari zikagonga wale vijana wakaanguka pale mahali mnaona damu iko, hiyo gari ikatoroka ikaenda kule mbio. Ilikuwa kisanga ingine ya ajabu sana.
Wakazi wamedokeza kuwa vijana hao walikuwa wakiendesha pikipiki kwa njia isiyofaa baada ya kukumbwa na mkasa huo, huku wakitoa wito kwa serikali kutoa mafunzo kwa waendesha bodaboda ili kuzuia maafa zaidi. Hata hivyo, waendesha bodaboda wamehimizwa kuwa makini na kufuata sheria za barabarani zilizowekwa na serikali.
Nasema serikali isaidie vijana wetu mafunzo fulani ya kuendesha mapikipiki kwa barabara. Vijana wanaendesha pikipiki vibaya sana. Sasa wale wenye wamekufia pale hapa hivi wametuaibisha. So wameenda kuleta mwili mochari na wanalala kwa pikipiki, wanaendesha kama wamelala, wanafanya vitu zao, wanakunywa mapombe. Hizi vitu, hii barabara hii tu ya kuendekea ya kutoka Malinya kuelekea Musoli. Hao vijana wa bodaboda wapatiwa at least mafunzo ya kuendesha pikipiki.
Mwanamke aliyegongwa na pikipiki hiyo amelazwa katika hospitali ya Shibwe huku akiwa na majeraha mengi mwilini. Wengine waliokuwa na majeraha madogo wametibiwa na kuruhusiwa kurudi nyumbani, huku vijana wakihimizwa kupunguza matumizi ya dawa za kulevya wanapoendesha pikipiki ama gari.
Mahali pale tumeona kuna vijana watatu ambao wamekufa pale saa hizi, wamepelekwa mochari. Na kuna mama pale mbele tena amegongwa na pikipiki tena, ameweza kuumia tena, amepelekwa hospitalini. Huenda hata anaweza kupoteza uhai tena. Kwa hivyo tunaomba serikali, jambo la kwanza wanakuja wanatupatia ulinzi na wanakuja wanaongea na hao vijana, wanakuwa vijana watiifu. Kwa wanafanya ni kama wanakimbishana, ni kama kuonyesha ujuzi. Na sisi tunajua pikipiki haina ujuzi. Hiyo hatuwezi danganyana.
Miili ya watatu hao imepelekwa katika makafani iliyoko kaunti ya Kakamega. Shamila Baraza, Look Up TV.